Sasa nyie wa Dar es Salaam muridhike, mnayo Cardinal Pengo, na sisi mtuache turidhike, tunaye Cardinali Rugambwa, kwa sababu Baba Mtakatifu ndiye anayepanga safu ya wanaomwakilisha katika maeneo mbalimbali, na hakuna eneo ambalo unaweza kusema kwamba hili eneo lina haki ya kuwa na mtu wa aina hii na hili eneo halina haki ya kuwa na mtu wa namna hiyo. Kwamba kardinali wa kwanza alikuwa kwanza hakuwa kardinali wa Dar es Salaam. Kardinali wa kwanza Laurien Rugambwa, ambaye ni Mwafrika wa kwanza kuwa kardinali katika bara zima mwaka ule wa 60, 1960 mwezi Machi, alipoteuliwa na Papa Yohane wa 23, alipomteua basi alikuwa ndio mara ya kwanza Afrika inapata kardinali Mwafrika. Na wakati ule hakuwa katika jimbo kuu la Dar es Salaam, yeye alikuwa ni askofu wa Bukoba. Alikuwa ni askofu wa Bukoba na alikuwa askofu akianzia Rutabo tarehe ya 10 mwezi wa pili mwaka 1952 akiwa huko. Sasa alikuwa anaongoza jimbo la Rutabo, wakati ule ilikuwa ni vikariati ya Rutabo. Sasa mwaka uliofuata 1953, basi yale majimbo yaliyokuwa na maeneo yale yaliyokuwa yanajulikana kwamba ni vikariati, basi yakatajwa kuwa majimbo kamili, kanisa mahalia. Na aliyekuwa kiongozi wakati ule askofu alikuwa ni Rugambwa, na mwaka 60 akatajwa kuwa ni kardinali, wala hakuwa askofu mkuu. Rugambwa hakuwa askofu mkuu, alikuwa ni askofu na akawa amechaguliwa kuwa kardinali, na mwaka ule wa 60 ndiye akaendelea na shughuli hizo mpaka mwaka 68. Mwaka 68 aliyekuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam ambaye wakati ule alikuwa anaitwa Edgar Maranta. Edgar Maranta alikuwa ni askofu mkuu wa Dar es Salaam na Askofu Cornelius Bronsveld alikuwa ni askofu mkuu wa Tabora. Kwa sasa nyakati zile majimbo mawili, tarehe ile ya 25 mwezi wa 3 mwaka 1953, katika majimbo yaliyotajwa hapa Tanzania wakati ule Tanganyika, ni majimbo mawili tu yalitajwa kuwa ni majimbo makuu. Jimbo kuu la Dar es Salaam chini ya Askofu Mkuu Edgar Maranta ambaye alikuwa ni Mkapuchini, na jimbo kuu la Tabora ambalo askofu wake mkuu alikuwa anaitwa Cornelius Bronsveld, alikuwa ni missionary wa Afrika au White Father. Basi hao ndio walikuwa maaskofu wakuu, na waligawana upande wa mashariki mwa Tanzania au Tanganyika wakati ule ulikuwa chini ya Askofu Edgar Maranta mpaka Ndanda huko Mtwara kote huko na nini na Moshi na kadhalika, yote hiyo mpaka Mbulu, yote ilikuwa chini ya upande wa Dar es Salaam. Sio Mbulu, Arusha, Moshi na kuendelea ilikuwa chini ya, na kusini ilikuwa mpaka Dodoma, maeneo yote ilikuwa chini ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Huku magharibi yote mpaka Mbeya, toka Mbeya ambayo sasa hivi ni jimbo kuu pekee, ni jimbo kuu sasa, Mpaka Musoma, Bukoba, Mwanza, Rulenge, yote hiyo ilikuwa chini ya Metropolitan au jimbo kuu la Tabora. Kwa hivi haya yalitajwa kwa wakati mmoja kama majimbo mkuu. Sasa nyakati zetu hizi ikaonekana kwamba basi kuwe na mabadiliko. Kwanza wasingeweza kukaa pamoja Askofu Kardinali Rugambwa na Kardinali Pengo, wote wanabadilishana vyumba sijui nini. Kwa hiyo ilikuwa pengine si busara na nani. Sasa wakaona kwamba basi labda after all ukiangalia Tabora nayo ni kama katikati ya nchi, huku na huku na nini. Sasa nyinyi wa Dar es Salaam muridhike, mnayo Kardinali Pengo, na sisi mtuache turidhike, tunaye Kardinali Rugambwa. Lakini basi nadhani ni katika utaratibu wa Papa wa sasa ambaye hata huko Ulaya ameweza kubadilisha majimbo kadhaa yakawa hayana kardinali. Kwa mfano jimbo kuu la Milano ambayo ni jimbo kongwe kabisa katika historia ya kanisa na nini, hivi sasa halina kardinali. Majimbo mengine madogo madogo yameweza kupata hadhi hiyo ya kuwa na kiti cha kardinali, na sisi tunajivunia na kumshukuru Mungu kwamba sasa Tabora nayo ni kiti cha kardinali. Basi ni nyinyi mbaki na kule Dar es Salaam, lakini wote hawa wawili ni makardinali wetu. Ni bahati kwamba tunao makardinali wawili katika nchi hii. Nchi nyingine hazina, yupo moja moja basi. Labda kule Sudan wangalikuwa na wawili, lakini mmoja Cardinal wako yuko Sudani ya Kaskazini, lakini kardinali mpya amechaguliwa kule Juba pamoja na kardinali wetu, naye ni mkuu mahali pale. Na Juba ilikuwa haina kardinali, ilikuwa na askofu mkuu tu nyakati, kwa sababu alikuwepo mmoja huko kaskazini. Kule na nadhani Nigeria ambayo ni nchi kubwa sana katika Afrika, nafikiri wanao makardinali wanne nafikiri, wakiwemo na wastaafu na wale ambao hawana majimbo walikuwa ni maaskofu wakuu, sasa ni wastaafu, na mmoja nadhani yuko Roma, yeye amekuwa kwenye baraza miongoni mwa washauri na akisimamia ofisi za Vatican kwa muda mrefu. Kwa hivyo hiyo ni mabadiliko na mambo makuu hutokea, na sisi tunashukuru kwamba hayo mabadiliko yamemleta kardinali katika ukanda wetu huu wa magharibi mwa Tanzania.